Mapana ameniambia nisiongee chochote.
Tupata nafasi hapa ya kukutana na meneja wa MARIOO ABBAH Process, lakini pia kama ambavyo unafahamu wameitikia wito wa kuja hapa BASATA. Tujapata kufahamu nini ambacho ndani kimezungumzwa. Tuko na ABBAH atatueleza kile ambacho kimezungumzwa ndani. My brother, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, mko poa?
Uko poa, kwema?
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Sawa, MARIOO leo ametoa BASATA na tumeona ameitikia wito, tungependa kufahamu nini ambacho kimeitiwa siku ya leo.
Hapa kama unajua, hapa kwanza ni nyumbani. Sio kila ukiitwa hapa ni kwa ajili ya kesi. Kuna vitu vingi vya kudiscuss kuhusiana na maendeleo ya tasnia yetu kiujumla na namna gani ambavyo tunaweza tukaijenga pamoja. Kwa hiyo tulikuja hapa, concern kubwa ilikuwa ni kuhusiana na nyimbo ya iPhone users. Kulikuwa kuna marekebisho madogo ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba kimatamshi yanaleta ukakasi kwenye usikivu. Kwa hiyo yeah, tukaja kusikiza vitu hapa. Concern kubwa inabidi ibadilike. Kuna neno inabidi libadilike ili kuweza kufanya nyimbo ikawa na maudhui ya kueleweka na ya kwenda vizuri kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tumesikia wito na tumekubali kufanya marekebisho ambayo tumeambiwa na taasisi, which is very positive kwetu sisi, wala sio shida kabisa, kwa sababu nadhani hatuna sababu yoyote ya kung'ang'ania kitu ambacho pengine kinaweza kuwa kina maudhui mabaya kwenye jamii yetu. Sisi ni watu wa kujenga na vizuri. Kwa hiyo yeah, nashukuru kikao kilikuwa kizuri, lakini sio tu kuhusu hiyo. Kikao kilikuwa kina kipana kidogo, kina uwanja mpana. Kama nilivyokuambia pia tulikuwa hapa kujadili mambo ya maendeleo, namna gani ambavyo tunaweza tukafanya vitu katika njia iliyonyooka ili tuweze kwenda mbali zaidi. Yes. So yeah.
Okay. Ili swala la baraza la sanaa kama hivi kufungia nyimbo mara baada ya kutoka na investment kufanyika, as a manager kwako unaizungumziaje?
Kwanza inabidi wasanii tujue kwamba kuna mwongozo. BASATA kila siku wanapiga kelele kuhusiana na masuala ya mwongozo. Kabla ya nyimbo kutoa lazima wailete hapa, wao waweze kuihakiki kama nyimbo lipo kwenye daraja gani kwa upande wa maudhui na vitu kama hivyo, kama inaweza ikaenda au kuna namna ambavyo inaweza ikafanyika. So nadhani kitu cha kwanza cha kuzingatia sisi kama wasanii, sisi kama watu wa industry, ni lazima kufuata sheria za kurelease nyimbo. Ni lazima ulete BASATA, wao waisikize and then wa approve na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani sisi hatulifanya hilo. Sisi tulijua kabisa kwamba sisi tunajua miongozo na taratibu. Kwa sisi msanii alivyorekodi tukaachia nyimbo, lakini na wala hatukudhani kama ni shida. Kwa vizuri bana. Yes. Kwa hiyo mara nyingine sio mbaya kuwapata elimu kama hii. Unaona vizuri, ndio mwanzo wa kuweza kufanya vitu right in the near future na vitu kama hivyo. So yeah.
Okay. Soko la international linataka nini?
Linataka nini?
La muziki.
Soko la international linataka mziki.
Okay. Okay, sawa. Hii nadhani si mara ya kwanza, lakini pia ilizungumzwaga kuhusiana na kabla ya nyimbo kutoka lazima iletwe kwenye baraza, ikaguliwe, iangalie nini kimeimbwa. Tukaona kama wasanii kama walipinga fulani hivi na vitu kama hivyo. What do you think, unazungumziaje hilo pia?
Kwamba nyimbo kuletwa na kukaguliwa ndo shida yake ndio inakuja hivyo.
Kabla ya kutoka.
Mtu pengine kuna maudhui ambayo hayako sawa, unafanya investment kwenye kazi yako and then wao wakiishusha inakuwa hasara kwa wasanii.
So ile
Unaelewa vizuri? Kwa ni swala la busara kufuata utaratibu. Lazima kuleta nyimbo isikilizwe vizuri, wao wa approve kama taasisi kwamba bwana hii nyimbo iko sawa kwenda, inaenda na vitu kama hivyo.
ABBAH, umesema kwamba itabidi mpunguze, kuna maneno fulani inabidi mpunguze kwenye huo wimbo, na tulishasikia kwa hawa watu wa kama tule mfano wa Ziki, umeona kabla huja upload inabidi uweke kwanza wimbo, sio ufanyaje wa submit kabla ya siku kadhaa, si ndio? Sasa huoni kama itakuwa ni kama usumbufu fulani, utaweza kutoa kwenye digital platform zote au itakuwaje?
Ndio maana yake, maana sisi tutafanya replacement. Tutafanya editing kwenye nyimbo and then tutafanya replacement kwenye digital platforms, kwa tutai update upya. Unaelewa vizuri, itakuwa ina usikivu kama ambao unatakiwa.
Ila kama inarudisha nyuma hivi.
Yes. Haina shida, changamoto kwenye kazi zipo. Of course kwamba sio kama labda tukifanya replacement italeta hivi au hivi, lakini ni changamoto ndo kwa namna moja au nyingine, lakini sasa hakuna kazi au kitu ambacho hakina changamoto. So mwisho wa siku changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga na vitu kama hivyo. So yeah.
Sawa. Asante sana.
Nashukuru.